Nawashukuru kwa kuja kwa sababu sisi hatuwezi kufanya kazi vizuri bila kuwa na mahusiano mazuri ya waandishi. Waandishi mnatusaidia kufikisha ujumbe kwa wananchi, na sisi tunapata mrejesho wa wananchi wanavyoielewa na kuitathmini serikali yao kupitia kazi yenu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Kazi kubwa tulionayo hapa ni kuhakikisha Dar es Salaam mji unakuwa wa amani, una utulivu, lakini zaidi ya yote ni mji usiokuwa na mashoga, ni mji usiokuwa na madangulo, ni mji ambao unaendelea kutunza maadili, misingi na utamaduni wa taifa la kwetu. Sasa hapa karibuni tumekuwa na changamoto kubwa ambazo kwa namna moja au nyingine hazianza leo, zimeanza kwa muda, lakini mwisho wa siku zimekuwa na badala yake, badala ya kuwa ni jambo la aibu, jambo la kufanya kwa kujificha, sasa watu wanaifanya hadharani wakiwa wanatangaza na kwa watu wengine wajue nini wanachokifanya. Jambo hili linaenda kinyume na maadili, lakini pia linaenda kinyume na sheria yetu ya makosa ya jinai, na hasa ukiangalia kile kifungu cha 154 pale ambapo mtu anapofanya tendo la kumwingilia mwenzake kinyume na maumbile. Ndani ya haya makosa yako pia makosa ya watu ambao wanatengeneza picha za pornography ndani ya mkoa wetu. Zamani tulikuwa tunafikiri labda picha za ngono zinaletwa tu, tunawaza zinaingiaingiaje kwenye mipaka yetu, lakini kumbe sasa hivi tuna Watanzania wenzetu wanaofanya hiyo kazi ndani ya mkoa wetu. Kama vile haitoshi, tuna watu wanaojiuza kwenye mitandao na kufanya jambo la aibu kabisa kuwa ni jambo la kawaida. Sasa hii ni hatari kwa mustakabali wa maadili ya taifa letu, lakini hususani kwa mkoa wetu. Na mkoa wetu kama unavyofahamu ndio kitovu cha mabadiliko katika mikoa mingine. Dar es Salaam ikifanya vizuri, maana yake tutaweza kuinfluence na mikoa mingine kufanya vizuri. Lakini sisi tukiwa tunafanya vibaya, maana yake pia hata mikoa mingine itafanya vibaya. Kwa hata kama uchangudoa wanauanzia hapa na mwisho wa siku unapelekwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi badala ya kuwa wasambazaji wa habari njema, wasambazaji wa maadili, kwa muda sasa tumeanza kuwa wasambazaji wa mambo ya aibu. Na kama mnakumbuka hata pale waliposema makao makuu ya nchi na Dodoma, kuna watu sasa walishaanza kutangulia kwenda wapi? Kwenda Dodoma kama sehemu ya kujua soko lao linapatikana kule. Na wao wanaofanya hivyo wanatoka Dar es Salaam. Na nimepokea hata katika message nyingi nilizozipokea ni pamoja na kutaarifiwa ya kwamba kuna watu wengine wanatoka Buguruni wameanzisha madangulo yao Bagamoyo, kuna wengine wako Mpanda, kuna wengine wako Arusha, kuna wengine wako Dodoma na sehemu zingine. Ni jambo ambalo kwa kweli sio jambo jema wala sio jambo linalokubalika, si tu kwa sababu ya sheria, lakini pia hata Mungu hawezi kulikubali. Pamoja na hilo, sisi kama mkoa tumefikiria tutengeneze kamati. Kamati itakayofanya kazi kubwa nne. Moja itakayodili na kundi lote la mashoga wanaojitangaza na wale ambao hawajitangazi lakini wanajulikana ni mashoga. Kazi yao ya pili ni kushughulika na watu wote wanaoact picha za ngono ndani ya mkoa wetu, ambao tayari kuna nyumba takriban 24 ambazo nimeshapata taarifa zake wanazofanya hizo kazi. Na hawa watu wanaoact picha za ngono wanatumia njia mbili. Moja, wanawachukua wakina dada na kuwanyweshwa aina fulani ya madawa, wanapoteza fahamu, wanaoingiza kwenye zile nyumba, wanawafanyisha wanachowafanyisha kwa kuwarekodi, alafu baadaye wanawachukua wanawatupa sehemu nyingine. Njia ya pili, wako wanaoingia makubaliano ya kufanya hilo tendo na kwa kulipwa pesa, analipwa pesa yake anaondoka. Kwa kundi la pili ambalo nataka kamati yetu shughulika nalo ni kundi ambalo la watu wanao act picha za ngono, wanaotengeneza movie za ngono. Zile movie mnazoziona zinazagaa Kariakoo, kumbe zingine zinatengenezwa hapa hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kundi la tatu ambao nataka washughulike nalo ni la watu wote wanaojitangaza kwa kupitia njia ya mtandao na kufanya biashara kwa njia ya mtandao. Hili ni kundi kubwa sana ambalo sasa watu wamehamia kwenye simu, wamehamia kwenye Facebook, wamehamia kwenye Instagram, wamehamia kwenye WhatsApp huko. Kwa mfano hapo utaona kuna kundi moja linajiita Pachu Pachu. Ni kundi la kwenye WhatsApp ambalo hilo linafanya biashara ya ngono na series zote, matukio yote ya ngono ukitaka kuyapata unaingia kule. Sasa wanaunganisha watu tu Na nimepata mpaka na namba ya simu ya hilo grupu na huyo dada ambaye ni admin wa hilo grupu anayefanya hiyo biashara. Lakini kundi la mwisho ambalo nataka washughulike nalo ni kundi la watu wanaofanya utapeli kwa njia ya mitandao. Kwa sababu kuna watu wanajipatia mali kwa njia pia ya udanganyifu. Wengine wanatumia majina, wengine wametumia majina ya kwangu, wengine wanatumia majina ya Waziri Mkuu Majaliwa, wengine wanatumia majina ya rais, makamu wa rais. Kwa hiyo wanatumia kila aina ya jina la mtu ambaye anaonekana ana influence, anaweza kuwa na kukubalika kwa jamii. Wengine wanatumia majina kwa kudai tumetumwa na Mheshimiwa Makonda, tunataka mchango, tunataka sasa hivi kusaidia kitu fulani. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari kuna watu tumeshakwisha kuwakamata ambao wameendelea kutumia jina langu vibaya. Na mimi nazidi kuambia wananchi, wewe kama una tatizo, kwa nini unataka kutoa pesa ili usaidiwe jambo lako? Kwa nini hutaki kufika kwenye ofisi husika? Usimwone mtu amepiga picha na mkuu wa mkoa, amepiga picha na waziri mkuu, alafu kachukua ile picha ukaamini ya kwamba jambo lako ukimpa yeye ukamlipa na pesa utafanikiwa. La hasha. Tunaye rasi hapa, mkuu wa mkoa ana msaidizi wake, ana makatibu, ana wakuu wa idara. Hauna sababu ya wewe kumtafuta mtu wa pembeni kisa tu umemwona anafanya naye mazoezi au umemwona amepiga naye picha. Haiwezi kuwa kwenda namna hiyo. Kwa hiyo tumesema pia hawa wote wanaotapeli na wale wanaotumia nafasi zao vibaya kwa kuwapa fedha watu kwa lengo la kwamba nisaidie kunifikisha kwa Mheshimiwa Makonda ili jambo hili liweze kufanikiwa na mimi nitalipa shilingi kadhaa. Tukikubaini tunakukamata wewe uliyetoa pesa na yule aliyepokea pesa, kwa sababu huko ni kuchafua kazi nzuri ya Rais Magufuli, lakini pia pamoja na serikali yake. Kwa hawa ndugu zangu, kamati hii ya watu 15 mpaka 17 itafanya shughuli hiyo ya kuhakikisha kwamba watu wanaofanya hizi biashara yakiwemo sasa na madangulo na taifa nilionayo hata sasa hivi kwenye hizi haya majengo ya wanaofanya, wanakuambia njoo hapa kuna massage, njoo hapa kuna massage, huko nako kuna uchafu mkubwa unaofanyika. Kwa nataka tuangalie wamesajiliwa, wanaofanya kazi ni wataalamu, lakini pia kama wanazingatia taratibu za biashara yao kuliko kuwaacha wakaendelea kufanya biashara ambayo iko kinyume na utaratibu. Sasa hapa mpaka leo nimepata fursa ya ajabu sana. Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamejitoa na kutupa taarifa. Ndugu zangu, jana nilisema nilikuwa na message karibia 5700, leo zimefika message 18972. Sasa 18972 sio mchezo, na hawa wote wanalaani. Simu zilizokuwa zinapigwa hata kuzipokea tumeshindwa kwa sababu ni simu nyingi sana. Lakini sisi tunachozidi kuwasihi ni kwamba namba ile ni ya kwangu binafsi na nimewapeni ili mnisaidie kunipa taarifa. Endeleeni kutuma message ili tufike hatua ya kutokomeza kabisa hili swala zima la machangudoa, madangulo pamoja na ndugu zetu ambao wao wameamua kubadilisha jinsia na kuchukua heshima ya kuitwa mashoga. Sasa kwenye hizo message ambazo zimetumwa, majina yako takriban 200 na kitu ya wale watu waliotajwa. Lakini kuna watu wamejirudia, yani mtu mmoja ameandikwa na watu zaidi ya 100, 200. Na hawa tunalazimika hata kuwataja tu kwa sababu ni watu ambao wenyewe wameamua kujitangaza. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa James Delicious. Huyu yeye ameamua kujitangaza, anafanya biashara bila kuwa na aibu yoyote. Kuna Dida Mtamu, hawa wote, kuna Bariki, kuna Abasi, kuna Antimiliki. Antimiliki ni mwanaume, lakini yeye ameamua kujipa jina la kuitwa Antimiliki. Lakini pia kuna ile kundi lilosema kama la Usapu la Pachupachu, wao wameamua kufanya biashara kwa kupitia njia za usapu. Sasa wako wengi, na kwa sababu wanaoandikwa kuna namna mbili pia. Kuna watu wanaandikwa kwa kutuhumiwa, labda anavyotembea tu anaweza kuonekana huyu tembea yake huyu atakuwa ameshakata stability, anaonekana kama shoga, lakini kumbe ni staili ya, na yeye aliamua kuchukua staili hiyo. Lakini mwingine wanamwandika kwa sababu wamemshuhudia, na kwa kweli familia nyingi, wa baba wengi, wa mama wengi wanalaani kwa sababu kitendo hiki kinakwenda kuliangamiza taifa kama hatutachukua hatua haraka iwezekanavyo. Sasa wote majina haya yatakabidhiwa kwenye kamati, na kamati inaanza kazi rasmi siku ya Jumatatu tarehe 5, na kituo cha kamati kitakuwa Mburahati pale, ndio itakuwa senta yao. Na kamati hii ina combination ya makundi yasiyopungua 4, 5 au taasisi 5. Ninao watu kutoka bodi ya filamu ambao tayari wameshafika, wengine wako hapa, na watu kutoka TCRA ambao kimsingi ndio Sisi tunasapoti kazi kubwa ambayo inafanywa na TCRA kwa sababu tayari TCRA imeshafanya kazi kubwa sana, lakini kwa kuona mmomonyoko mkubwa wa maadili katika mkoa wetu, na mimi kama mkuu wa mkoa nimesema hapana, siwezi kukaa kimya, lazima tuchukue hatua. Lakini tuna polisi ambao hawa sasa wako wataalamu wa mambo ya mitandao, wako huna pa kujificha sana sana tu labda ukimbie mkoa wetu, lakini pia kama umeleta madhara kwenye mkoa kokote utakakokwenda, sisi tutakufuata. Lakini pia tuna madokta, sababu tunao ushahidi wa namna mbili. Kuna ushahidi wa picha kama zile ambazo zimepatikana za Ambaruti, na yeye hajakana, kwa sababu nilitegemea angesema sio mimi. Kitendo cha kuaccept kwamba zile picha ni za kwake, alirekodi yeye mwenyewe, lakini analalamika tu kwa sababu simu ilipotea, ndio maana yake tayari huo ni ushahidi wa kwamba yeye ni mtuhumiwa na ile kifungu cha 154 kinamuhusu moja kwa moja. Lakini pia tumeamua kuona wako watu wengine wamenitaarifu, mashoga wenyewe wameniambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nataka kuacha, mimi nimefanya hii kazi ya ushoga imenichosha, nataka kuacha, nimeathirika vibaya, sikubaliki na nini. Wengine wako Tanga, wanapiga simu kabisa kutoka Tanga, mimi nataka kuacha. Wengine wako Arusha, mimi nataka kuacha. Lakini kuna wengine ambao walifanya hii kazi ya ushoga kwa kubakwa. Kuna kijana mmoja alichukuliwa kama mtoto yatima na mzungu mmoja, kamchukua kwa ajili ya kumsaidia, lakini kupitia process ya kumsaidia yule mzungu kambadilisha kumfanya kuwa mke wake, na ameendelea kumfanya hivyo na huku akimsomesha Nairobi. Sasa kijana anasema mimi nataka kuacha, manake naishi maisha. Kwa kuna kundi hili la watu ambalo kimsingi wao wenyewe ni mashoga, wanaona wanachokifanya sio jambo jema, wanapambana namna kuacha. Ndio maana kwenye kamati tumeongeza pia watu wa counseling, tutakuwa na watu wa saikolojia watakao kumsaidia namna gani ya kutoka kwenye dimbwi ambalo wamekwisha kuingia. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ninao rai yangu kwenu ya kuwaomba tushikane. Mapambano haya sio ya Rais Magufuli, mapambano haya sio ya waziri mkuu wala sio makamu wa rais, sio ya Makonda, ni mapambano ya kuliweka taifa pahala panapostahili. Maadili ya Mwafrika sio haya na maadili ya Mtanzania sio haya. Na hii tusipochangamka, ni maana yake tunakaribisha laana kwenye taifa. Na ndio maana tunashangaa mambo mengi tunaomba hayaendi, kumbe tunalaaniwa kwa vitendo ambavyo hakuna imani yoyote ile ya Kiislamu wala ya Kikristo inayobariki matukio kama haya. Ndugu zangu, haki za binadamu nafahamu, kwa sababu hili jambo nishawahi kuligusa kipindi cha nyuma, nikasikia kelele nyingi, lakini na waziri wao wa habari kipindi kile kwa waziri wa sheria na katiba kwa waziri Mwakyembe nafikiri, na alifanya utafiti mkubwa na tulipambana kweli kweli. Sasa lilipungua, lakini imerudi kwa kasi kubwa. Ndugu zangu wa haki za binadamu na wengine na mataifa mengine ambayo kwa nchi zao wamepokea na kwa accept swala la ushoga, wafahamu na sisi tuna sheria zetu kama taifa, tuna katiba yetu kama taifa, tuna utamaduni wetu kama taifa. Tunapoamua mambo yetu msituingilie. Kama nyinyi mnaona kwamba mashoga ni haki, wachukueni mkakae nao kwenye nchi zenu, kwa sababu wana uwezo wa kuja kwenu wakasema Tanzania hatutakiwi au Dar es Salaam hatutakiwi. Kwa hiyo wachukueni mkakae nao kwao kwenu. Lakini kwenye mkoa wetu huu hatuhitaji mashoga. Kwenye mkoa wetu huu hakuna haki ya ushoga, kwa sababu sheria imeweka bayana. Kwenye mkoa wetu huu hatuhitaji mmomonyoko wa maadili unaokuja kuathiri kizazi kijacho. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu na mataifa mengine ambayo nyinyi mmepokea na kufanya ushoga ni haki ya binadamu, Dar es Salaam ushoga sio haki ya binadamu, ushoga ni kosa la jinai. Asanteni.